Karibu sana kwenye chaneli yako pendwa ya DMENDTV. Unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado. Kwanza kabisa nitoe hongera lakini pia na shukrani za dhati kwa mmoja wa wapendwa wetu kuweza kushauri tuweze kuongelea swala hili la utofauti wa mtu ambaye anatumia mkono wa kushoto kama mkono wake mkubwa wa kufanyia mambo na kazi mbalimbali. Lakini pia tuseme samahani sana, kwani komenti ya huyo mpendwa wetu tumeweza kuipoteza, na hii ni kutokana na kwamba komenti zimekuwa ni nyingi sana, na kutokana na wingi huo basi tumeweza kuipoteza komenti hiyo, tumeweza kulisahau hata jina la mpendwa wetu, ila sio mbaya. Tutajitahidi kuwa makini wakati mwingine, na tunaomba uendelee kutoa maoni yako kama unaona kuna jambo ambalo litakuwa linahitaji ufafanuzi zaidi kuhusiana na masuala ya kiimani, lakini pia na masuala mbalimbali yanayomhusu binadamu katika uso wa dunia. Kulingana na imani mbalimbali, basi maana na utofauti wa utumiaji wa mikono tofauti kama mkono mkuu wa kazi au shughuli mbalimbali, kila mkono umeweza kuwa na maana zaidi ya 200 ambazo zote tunashindwa kuzielezea katika makala moja. Hivyo tutaelezea muhimu na baadhi ambazo ndiyo asili kubwa, lakini nyingine tutaziacha ili kuokoa muda, lakini pia kutovuruga ubora wa makala. Kama ulivyo uumbaji wa Mwenyezi Mungu, kila mmoja ameumbwa na utofauti mkubwa na mwenzake, hivyo kamwe hatuwezi kufanana wala kukaribiana kwa kila kitu. Lazima tuna utofauti mkubwa sana, na hii hujidhihirisha kwa kuwa na alama tofauti tofauti katika miili yetu, lakini pia kuwa na viashiria ambavyo vinamaanisha jambo katika maisha yetu. Na moja kati ya makundi makubwa ambayo kwa asilimia kubwa wengi hubaki tu kushangaa na kuweka kama utani pasipo kutambua nini maana, hasa pale mtu anayetumia mkono wa kushoto kuitwa mashoto na mtu anayetumia mkono wa kulia kuonekana ni mtu wa kawaida tu. Hivyo hapa tutaelezea maana za utumiaji wa mikono hiyo wa kulia na wa kushoto na kubeba tabia za mtu pamoja na ishara kubwa katika mfumo wa maisha. Tukianza na mkono wa kushoto ukitumika kama mkono mkuu wa kufanyia shughuli mbalimbali pamoja na kulia. Mara nyingi watu wa aina hii hutumia ubongo wa mfumo uliopo upande wa kushoto. Asili yao kubwa hupenda kujielezea hisia zao kiurahisi, lakini pia ni wabunifu na wana ujuzi mkubwa katika mambo mbalimbali. Lakini pia watu hawa wana uwezo mkubwa sana wa kutabiri, kufikiri na akili kubwa. Pia ni wataalamu wa kusoma picha, yaani akiiona picha basi anaweza akakuelezea maana ya picha hiyo zaidi ya maana moja. Lakini pia wanapenda sana muziki. Pia mara nyingi husindikizwa na vipaji vya kipekee sana na baadaye huwa vikubwa endapo watavitilia maanani. Pia watu hawa ni watumiaji wazuri sana wa utaalamu walionao katika kupambana na mfumo mzima wa maisha. Lakini pia hudili na mambo yenye manufaa na malengo makubwa katika mfumo wao wa maisha. Hivyo mara nyingi mambo ambayo ni ya kipumbavu hupenda kupuuzia. Wanakuwa sana serious na mambo yao ya kimaisha sana watu hawa. Pia ni watu ambao wanapenda sana uhalisia, yaani kuanzia mfumo wao wa maisha, lakini pia hata katika miili yao. Ni watu ambao hawapendi kujibadilisha, hivyo huwa na ngozi zao asilia, lakini pia na mvuto wao asilia sana, na hii huwafanya kuwa na mvuto mkubwa sana kwa wenza wao sababu ya uhalisia walionao. Lakini pia watu hao wana asili ya kufanikiwa katika mambo mengi. Hii ni moja kati ya bahati ambayo imeunganikana na wao na huwafanya kuweza kupita katika sehemu mbalimbali ambazo zinahusisha mafanikio na pengine wakati mwingine kuyafikia hata wakiwa na umri mdogo sana. Na hii ni kwa sababu ya asili hii ambayo inakuwepo pamoja nao. Lakini pia huwa na sauti nzuri sana na yenye mvuto na ya utaratibu pindi wanapoongea, hasa kwa jinsia ile ya kike, yenye kushawishi katika mambo mbalimbali, hata swala zima la kihisia. Lakini pia ni watu ambao wana asili ya utawala, mamlaka na nguvu.
Mara nyingi watu hao wanafaa sana katika nyadhifa ambazo zinahusisha jamii kubwa ya watu. Huwa na uongozi mzuri, lakini pia wana mamlaka ambayo huitumia vyema kuhakikisha mambo yanaweza kwenda vizuri, lakini pia wana nguvu ya kauli na husikilizwa sana pindi wanapoongea jambo. Hii ni moja ya asili ya watu ambao wanajulikana kama mashoto ama wanaotumia mkono wao wa kushoto kama mkono mkuu. Hivyo kama utakuwa na maswali basi unaweza ukachora comment hapo chini, ndani ya nusu saa itajibiwa. Lakini pia tukaangalie mkono wa kulia, je, unakuwa umebeba maana zipi? Lakini pia huambatana na ishara zipi? Hii sasa ipo kwa wote ambao wanatumia mkono huu wa kulia kama mkono wao mkuu, na hawa ni wengi kweli kweli kuliko upande mwingine ule ambao wanatumia mashoto. Mara nyingi asili ya watu hawa wako vizuri sana katika swala la lugha, mwandiko. Ni watu ambao ni makarani wazuri sana kwenye upande wa kuandika, lakini pia ni watu ambao wana utaalamu mkubwa sana wa matamshi na huwa wepesi mno. Lakini pia watu hawa ni wataalamu katika kufahamu njia mbalimbali za kufumbua mafumbo yaliyopo katika nyanja ya hesabu, lugha, taswira, lakini pia na mtazamo. Pia wana ujuzi mkubwa sana katika upande wa kisayansi, tofauti na wenzetu huwa na ujuzi mkubwa sana katika mambo mengi, ila kwa upande huu basi katika swala la kisayansi huwa vizuri zaidi. Lakini kwa asilimia kubwa huwa wanatumia hisia zao kuendesha mfumo wao wa maisha. Yaani kama anataka kitu ndivyo hivyo hivyo atataka afanye, kama hataki basi atakiacha hivyo hivyo, tofauti na wenzetu. Wenzetu hutumia taaluma zao kuendesha mifumo ya maisha, lakini pia ni watu ambao wana udadisi mkubwa sana katika uendeshaji wa mfumo wa maisha, tofauti na mimi na wewe ambaye tunatumia mkono huu wa kulia. Lakini pia watu hao ambao wanatumia mkono wa kulia kama mkono wao mkuu ni wanafalsafa wazuri pia na wanadini wazuri sana. Wakikaa katika nyanja ya dini basi hukamata vyema zaidi, lakini pia ni watu ambao wana falsafa nyingi sana katika nyanja za kielimu, nyanja za kisiasa, lakini pia hata nyanja za kidini. Pia ni wataalamu wazuri wa kutumia ishara na picha, lakini pia asilimia kubwa ni wakorofi na wachache wao huwa wapole. Lakini pia wana bahati ya kufanya kazi nyingi sana. Kazi hizo huhusisha kazi ngumu za maofisini na kazi mbalimbali ambazo hutengeneza mfumo mzuri wa maisha. Lakini watu ambao wanatumia mkono huu wa kulia kama mkono wao mkuu, basi kwa asilimia kubwa hawana furaha na mara nyingi huwa wana ujasiri wa kuigiza. Yaani sio majasiri, bali wanajua kuigiza ujasiri. Tofauti na wenzetu, sio waoga, lakini pia ni wajasiri sana katika mambo mengi. Lakini pia watumiaji hao wa mkono wa kulia kama mkono wao mkuu, basi sauti zao ni nyingi sana na ni mbalimbali, zenye mchanganyiko wa mbaya na nzuri. Tofauti na wenzetu upande wa kike, basi huwa na sauti nzuri, nyororo na zenye kuvutia na taratibu. Lakini pia asili ya mwisho ya watu ambao wanatumia mkono wa kulia kama mkono wao mkuu huambatana na busara, hekima na utumishi bora katika sehemu mbalimbali. Hizo ndizo maana za mikono hii miwili kulingana na utumiaji na watu wa aina tofauti tofauti. Hivyo kumbe hata hili linaweza likaingizwa katika moja ya makundi ya bahati kulingana na maana zake, lakini pia na ishara zake. Lakini pia tukagusie nyanja ya mahusiano. Pande zote mbili ziko sawa kimahusiano, ingawa ya mkono wa kulia yenyewe huwa inapata tabu sana, kwani huwa na malimbukeni wengi kwenye vitu vingi sana, tofauti na wenzetu upande wa kushoto, ama tunawaita mashoto. Wao kwa asilimia kubwa hutulia vizuri sana katika mfumo wao wa maisha na kuwa na mahusiano bora yenye msimamo. Hivyo kote inaendana, lakini kuna upande ambao unakuwa umezidi sana na kuna upande ambao unakuwa na mchanganyiko wa watu wa aina tofauti tofauti. Nikushukuru sana, niseme asante. Pia ukumbuke kubinya subscribe button kama bado. Pia usisahau tunashirikiana na Nguna Media, sisi kama DMendTV, kukuletea makala hizi Mpaka hapo ulipo kwenye simu yako. Enjoy your day, shout out to me.
Two Bosei sitting down to dinner. When modern meets ancient, eh?